Serikali imesema hadi sasa Tanzania haijapata kisa cha ugonjwa wa Ebola na kuagiza kufanyika ukaguzi kwa wageni wote wanaoingia nchini kupitia mipakani, bandarini na viwanja vya ndege kwa kuwapima ugonjwa huo ambao umeripotiwa kuwepo katika nchi jirani ya Uganda. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel leo Septemba 23 mwaka 2022 wakati akizungumza kwenye mkutano wa kwanza wa wahandisi wa vifaa tiba nchini uliofanyika jijini Dodoma.
Kauli yangu ni kama jana ambavyo tumetoa. Kwanza tumetoa kauli na tunawaomba waandishi wa habari muendelee kushirikiana na kutoa hii habari kwamba ni kweli jirani yetu Uganda, Ebola imeingia Uganda. Na kwa sababu sisi na wao tunafanya shughuli na tunachanganyika, tunawaasa wananchi wote, kila mtu achukue tahadhari. Maana yake ni nini? Hata kama tumekuwa sasa tunafanya shughuli za kuingia na kutoka ndani ya Uganda, maana yake kama hakuna sababu ya lazima sana kwenda kwenye eneo lenye tatizo, basi tupunguze kwenda huko. Lakini tuanze kwenye maeneo yote ya mipaka. Tumetoa maagizo kwa waganga wakuu wa mikoa wote, waganga wakuu wa wilaya na wizara. Tumeshakaa kwenye mipaka yetu, sehemu za mipaka wanakoingilia watu na kutoka, mabasi yanayoingia na kutoka kwenye mipaka yetu. Tuanze sasa kuhakikisha kila mtu anayeingia tunafanya screening kwenye mipaka yetu. Tunafanya screening, tunahakikisha kila anayeingia nchini kwetu kutoka Uganda, sio lazima Uganda tu, kutoka nchi zote zilizotuzunguka, tuhakikishe sasa tunampima. Hata pale uwanja wa ndege na sehemu zingine, mara nyingi tumekuwa tukiangalia tu COVID. Sasa tuangalie na haya mambo kwa sababu sasa yameshatokea. Kikubwa tunachoweza kuambia, bado nchi yetu ni salama, bado tumeangalia mipaka yetu na wakati wote tumekuwa tukiangalia hatuna hata mgonjwa mmoja. Lakini kwa sababu jirani yetu ana tatizo, sasa sisi tunaendelea kuchukua tahadhari. Tunachoweza kuambia Watanzania ni kwamba bado nchi yetu ni salama, lakini tunawaomba washirikiane na serikali kujilinda wenyewe na kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali. Kila wakati tutakuwa tunatoa maelekezo na namna ya kujikinga. Lakini wataalamu wetu walioko mipakani, wataalamu wetu walioko sehemu zote waendelee sasa kufanya zile hatua za kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, kwa maana ya kuhakikisha anayeingia anapimwa, kuhakikisha kila kitu kimefanywa kama ambavyo protokali ya kuzuia majanga kama haya inataka.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.